Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana kwenye 255 update kutoka 255 Jamvi TV. Leo ni siku nyingine tena, naona bidada umetupia, umependeza na nini, earphone kama Jennifer Lopez nini nini nini, au sio?
Ah, haya mambo yangu sina nijua. Ehe, masuala ya kutokelezea tokelezea hivi sijui kujimod nini.
Naona unywele nini
Unywele huu shosti wangu fulani hivi ndo
kakuweka sawa,
kaniweka sawa. Ila kuhusu mavazi, mi mwenyewe tu nikitoka hapa asubuhi kodi gani nitoke nayo?
yeah,
Mwenyewe unajua. Alafu nikishatupia huwa sikoseaje.
au sio? Nakubali.
Umeona eh?
Bana, karibu sana kwenye update za kijanja. Mimi naitwa Modi the way kutoka Jamvi Media. Right now niko sanjali na
Na Queen Dina ambaye inapatikana hapa hapa Jamvi, pia katika kipindi chako cha 255 Update.
yes, tuna mengi ya kukujuza, lakini habari kubwa ambayo nina imani hata wewe sasa hivi ni habari moto hii.
Ya, ni habari moto da, ila inasikitisha.
Ni kweli, kwa sababu mazingira ni mazingira ambayo yamepitia pitia kwenye hii habari, yanasikitisha, yanasikitisha sana.
Ya mazingira ehe. Ya, kwa kweli inasikitisha sana kwa dada wetu, msanii wetu, misi wetu ambaye anawakilisha hapa Bongo Tanzania. Anaheshimika sana dada huyu, ila katika mambo yake fulani hivi ambayo yanamtoa na watu kutoweza kufanyaje kumheshimu kwa jinsi ambavyo anavyojiweka yeye. Ehe, si mwingine ambaye tunaweza kumwongelea hapa ni dada yetu WEMA Sepetu. Ehe, ambaye ameweza kufungwa siku 8 katika gereza la Segerea.
Wanasema ni kifungo cha muda mfupi, lakini ni kifungo cha muda mrefu pia kwa Wema.
Cha muda mfupi lakini cha muda mrefu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mchezo kuingia Segerea.
So, lakini hizi habari zinasema kwamba hichi kifungo au hii adhabu ambayo ameipata Wema kutoka mahakama mkazi ile ya Kisutu ni kwa sababu tu alikuwa aripoti yale makubaliano yake yeye na mahakama nini,
Mshikaji wangu sio poa. Yeah. Alikuwa halipoti, pia aliweza kutoa ushahidi wake yeye kuwa alikuwa na ripoti pale nani mahakamani, lakini watu walikuwa hawamuoni.
kwamba alikuwa anaenda lakini
Ehe, alikuwa anaenda. Ila mara ya kwanza alipata udhuru, alisema alikuwa Morogoro kwa ajili ya kikazi.
yes
Pia mara ya pili alienda, lakini akapata tena udhuru, tumbo lilikuwa limemshika pale, akaona bora aondoke. Lakini ripoti ya mahakama inasema
hakwenda. Sasa tukukumbushe kwamba kilichompeleka Wema mahakamani bana, kama unakumbuka, miezi na mwaka mmoja hivi unaendelea kukatika toka zogozogo ambalo alilianzisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwenye uuzaji na matumizi ya dawa ya kulevya bwana, ndipo likatokeaga kwamba eti hata mwanadada WEMA Sepetu ni moja ya watumiaji.
Ya dawa za kulevya, naye yupo miongoni mwao.
Sasa hii hivi kweli kweli kwa Wema kweli kweli
Unajua nini? Kwa nchi yetu hii ya Tanzania swala hili hapo wamelikataza, ila kwa nchi zingine linakuwa ni kama ni desturi yao. Kwani hujawahi kuona ile picha nani video ya nani yule so P Diddy alikuwa anapiga mambo yake inachukua
Anapiga mambo yake. Sasa ile nchi ya watu, alafu sisi tuko Tanzania, kwa hiyo hawa wakina Wema tunazungumza kwa sababu tayari yameingizwa kwenye huu mchongo, kwenye hii kesi, na tayari kesi inaendelea mahakamani, na hizi siku 8 za kifungo chake pale Segerea zisingekuwepo kama tu angekuwa anafuata taratibu wa mahakama. Sasa hii ni taarifa nzuri na taarifa mbaya pia kwa wapenzi wa Bongo Movie na wapenzi wa WEMA Sepetu kwamba jana bana
WEMA Sepetu, kundi WEMA Sepetu, team WEMA Sepetu. So poleni sana kwa mpendwa wenu WEMA Sepetu kwa jambo ambalo aliloweza kulipata kwa siku ya jana, kuweza kuingia kololoni, naita kololoni.
Bana nimepata comment nyingi sana na message nyingi of course. Vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Tanzania, kila gazeti unaloligeuza kwa nyuma, WEMA Sepetu atupwa gerezani siku 8. Alafu kingine sasa kilichoongeza, wengine wanasema kama inaongeza idadi hivi ya mamisi ambao walipita Tanzania, kwamba huyu ni mtu sijui wa pili, sijui mtu wa tatu kukaa kidogo jela, au watu wa movie movie hivi, sababu tulimuonaga marehemu Masogange pia Mwenyezi Mungu ampumzishe huko.
Yeah. Wema Masogange pamoja Lulu,
Akaja dada yetu Lulu, Sasa hivi tunaye dada yetu Wema Sepetu. Hizi ni update tunakuletea wewe mtazamaji wa Jamvi TV kutoka 255 kwenye segment ya update. Tuna update ya Wema Sepetu ambako jana ni taarifa ambayo imechafua eneo za mitandao ya kijamii.
Imechafua books kabisa, imekuwa ni gumzo. Da, kiukweli.
Kuna picha Wema anapanda lile ndinga la Segerea bana, anatia huruma sana bana.
Si mchezo kuingia katika lile dude lile, alafu unakuta na zile sare.
Nikasema da. Kama baadaye natupa macho.
Babake, alafu unakuja kukuta kule.
Kasema kweli kabisa tunakosa hata mtu wa Jamvi hapa kuja kuchukua picha. Si nikakuona ndugu yangu umekaa kihuruma hivi unamwangalia Wema na
Yaani pale fikra zilikuwa zinajirudia kwa sababu huko walipokuwa mtaani, bwana nahitaji pizza, nahitaji kuku robo, nahitaji inakuwa vile. Sasa mshikaji wangu unakuwa kule, unakuwepo kule, unaletewa ugali maharage kuanzia asubuhi, unakesha, afu chumba chenyewe unakuta kidirisha tu kidogo. Inakuwaje afu watu
napumua, kwa sababu nilifanyaga pia exclusive na kutaka kujua maisha ya watu wenye majina majina wakiwa wanaenda Segerea, je, wana official room zao? Lakini yule akaniambia hapana bana, kwamba huyu anafungwa kama anavyofungwa mtu wa kawaida.
na unajua gereza za nchi ya kwetu tofauti na nchi za wenzetu.
Yes.
Ehe, najua gereza za kwetu huku da sijui nisemeje. Ila za wenzetu kidogo zipo official ya juu kabisa.
Sasa kama timu Wema wanaweza wakajichanga changa, wanawezekana wakahamisha kesi wakaipeleka Europe, alafu Wema akawa anaishi jela, anaishi vizuri. Of course historia ya Wema hii ya jela jela inanikumbusha jamaa mmoja alikuwa anaitwa muuzaji madawa, alitikisa sana dunia, Pablo. Yule bana aliwapa masharti mahakama fulani pale Zimbabwe, sijui Kongo, sijui nchi gani, kwamba mimi nataka mkinifunga nitengenezee bonge moja la jumba.
Ehe.
Alafu kwa sababu alikuwa anasumbua sumbua kwa madawa, wakakubali kumjengea.
Lazima kwa sababu mshiko ulikuwepo.
Mshiko alikuwa nao. Sasa iko hivi bana, leo tunakupa update hizi kutoka kwa watu makini sana kwamba Wema Sepetu dada yetu kutoka kwenye timu ya Bongo Movie, lakini ni mfanyabiashara na balozi pia wa kampuni mbalimbali ambazo zinapatikana Tanzania. Jana tarehe 17 au juzi au wiki iliyopita ile juzi ina maana tarehe 16.
Ilikuwa ni juzi. Yeah. Tarehe 16.
Basi okay, tarehe 16 mwezi wa 6 2019 ni story nyingine tena kwenye maisha.
Story nyingine ambayo inabidi atakapoweza kutoka, inabidi aandike tu kwenye diary yake.
Nimeona timu Wema bwana wameanza 2 days, kesho ni 3 days mpaka siku 8 zile watakapozimaliza na nini.
Ila siku 8 mtu wangu asikwambie mtu kukaa gerezani. Ni kitu sijui nisemeje kwa kweli.
Sasa tukizungumza mengi tutakuwa kama tunatoka hivi. Of course wewe ambaye unaendelea kutazama sasa hivi Jamvi TV, ujumbe wako, maneno yako mazuri kwa familia ya Wema Sepetu wakati huu ambao ni mgumu. Unajua Wema ni kichwa cha familia kwa mzee Sepetu.
Ya, ni kichwa cha familia kuanzia Wema Sepetu mpaka kwa mama yake.
Kwa hiyo hizi siku 8 uko jela kuna michongo kibao hapa katikati na kuwa iendi sawa. Kwa hiyo inawezekana komenti za washikaji ambao wanaangalia show right now zikamfanya mama Wema Sepetu kuwa strong na kuona siku 8 kama siku 2 tu au siku moja.
Siku 2 au siku moja tu.
Kwa hiyo komenti chochote sasa hivi kwenda kwa familia ya Wema Sepetu au maneno yoyote yale ya kumtakia pole dada yetu Wema Sepetu ambaye juzi bana tarehe 16, lakini jana ndo ameanza kutumikia zile siku 8.
Kutumikia kifungo chake. Leo ana siku 2.
Kabakiza siku 6 hizo.
Kabakiza siku 6.
Hatari sana. Wewe unasemaje kwa wanaotufuatilia sasa hivi?
Kwa mimi ambaye nitaweza kusema kwa watu ambao wanatufuatilia kutoka hapa katika kipindi chetu cha 2255 cha update. Mimi nachosema kuwa wakazi pia wamuombe Mungu Wema aweze kutoka, pia aweze kulipa dhamana yake ambayo anaweza kudaiwa. Pia nachoweza kumwambia da Wema kule alipo Kololoni kule ambapo alipo, akishatoka aweze, akishapangiwa sehemu, bwana leo siku yako ya mahakamani inabidi ufanyeje, ulipoti, kuliko kuweza kukaa sasa kama hiyo wamekupa siku 8, je, wakikwambia mwezi mzima au miaka 3 ingekuwaje?
Yeah. Hatari. Hatari sana.
So kwake yeye ni funzo kwake. Na kwa watu wengine ambao wanajifanya ni wale majina majina, ila ni kituo cha sheria bwana, hawezi kuangalia jina lolote lile.
Majina majina, majina majina.
Wewe ambao utakaoweza kutenda kosa, wewe wanakupeleka tu.
Sasa wewe kinachokuangalia ni kuangalia hapa, mimi nimefanya na nini, nimeambiwa siku fulani inabidi uende kwenye tarehe yako ile, lakini kuweza kukaa sasa, kisha mkute kiapo, na ile imekuwa ni kama onyo lake.
Yeah. Okay, na tutoe pia mwongozo na shukrani zetu za dhati pia kwa uongozi wa mahakama ya Kisutu, of course, kutaka kujudge kwamba Wema ni nani kwenye nchi hii, kwa sababu kama raia mwingine tu kama mimi au kama Queen, ina maana ingekukuta kama kilichomkuta Wema, ina maana ungeenda kinyume na sheria zao. Yeah.
Unaniona mimi jinsi nilivyo?
Wewe tena ungekula 16. Nakwambia.
Yaani nakuwa kama moja, nikisharudi kule unakuja kunichukua pale Segerea.
Bana, sasa cha ajabu, yani Wema ndo anatumikia siku 8, lakini wanakonda watu wa Instagram na Twitter.
Wa Instagram na Twitter nini
Wanakonda bana, kwa hiyo lakini sisi tuko pamoja na Wema kwenye haya majukumu ambayo anayo yeye, atatumikia siku 8 akiwa gerezani. Sisi tuko nje tunamwombea tu kwamba atoke salama, aendelee na michongo yake.
Tunamwombea pia, tunampa pole ya sababu kule unakuja kukuta ile kichwa cha familia hivi anaitwa nani? Kichwa cha familia pale.
Bana bana. Usitafutie matatizo na dada Wema. Of course. Bana, hii ni show ya kibabe ambayo inakujia sehemu moja tu right now kupitia 255 Bongo Dar es Salaam, lakini kilichotubeba ni Jamvi TV. Lakini popote pale ulipo unataka kupata package ya habari za Wema Sepetu, tafuta gazeti lako la Jamvi la Habari right now, liko street. Ni gazeti moja tu Bongo ambalo linatoka kila siku.
Ni gazeti moja ambayo kila siku.
Hii inaonyesha ni kiasi gani tunakujali, tunakuthamini, tunakupenda. Ni wewe tu kuhakikisha tunakulisha vipi vyakula vyetu kutoka kwenye magazeti yetu. Lakini kuna wale waliniambia bwana tunataka kuwa wafanyabiashara, nikamwambia hiyo mbona dawa ndogo, wewe unataka kuwa wakulima bora. Nikamwambia tulia Jamvi la Habari. Utakuta pale kuna makala ya kilimo, makala ya biashara, uchumi.
Ya.
Of course kuna watu wamejifunza mengi na sasa hivi wamekuwa wafanyabiashara wakubwa kupitia Jamvi Habari.
We usiniambie.
Yeah, wapo. Sasa
Usikose kupata nakala yako ambayo kila siku inatoka kwa shilingi 1000 tu.
moja tuize, yani
Katika matawi yote mawakala wetu wapo. So na kama unahitaji kuwa wakala wa Jamvi la Habari, tupigie simu katika hilo gazeti ambao wameweka pale fursa mbalimbali ambazo utakazozipata hapa Jamvi la Habari.
hatuna mengi ya kuzungumza na wewe, tulikuwa tunakupa tu update habari ya moto, habari ya mjini, habari ambayo imeleta usingizi tofauti sana, lakini ni habari nzuri kwa wale ambao ni timu fulani, lakini kwa sisi timu Wema ambao tunajua thamani ya Bongo Movie tumeumia kiukweli, lakini tunawashukuru sana Kisutu kwa kutuonyesha kwamba sometimes sheria zinapaswa zifuatwe.
Ya. Ni timu fulani zinapata mkwendo wake.
Japo kuna watu wanaona mjafanya fair, lakini sisi tuseme tuko pamoja na Kisutu, tuko pamoja na Wema. Je, na wewe uko pamoja na Wema? Dropisha komenti zako zozote zile, maneno yako, ujumbe wako mzuri. Nina imani Wema siku 8 ataona kama siku 2 hivi, kwa sababu nina imani ujumbe unamfikia bana.
Ya, lazima umfikie na habari lazima wampe. So tunampa nguvu, kuwa na nguvu, kuwa na moyo, swali. Hata kama ulikuwa ule mtu sio wa kuswali sijui nini, muombe Mungu kwa sababu kule kuna mambo mengi.
Mambo mengi sana, lakini kwa Wema siku 8, siku 8 kweli amrudie Mungu Wema.
Kwa siku 8 lazima amrudie hata kidogo, hata kidogo.
Amrudie bana. Kwa tunamshauri tu.
Tunamshauri hata kidogo, mrudie Mungu wako. Unajua ukishamrudia Mungu wako atakula na unakuwa moyo wako una amani.
Ni kila Mungu anaweza akakufanyia wepesi zile siku 8, akakufanyia kiusingizi fulani, kukija kuamka siku ya 8 unatoka unajiuliza.
Siku 8 akakufanyia kisingizi. Siku ya 8 hiyo ishakupita.
Hatari, Mungu ana maajabu sana right now. Bana, tulivyokuambia bwana, kichwa kikubwa cha magazeti mengi ya Tanzania au habari ya mjini ni habari ya dada yetu Wema Sepetu kutupwa jela siku 8.
Wema Sepetu.
Ni siku ambazo zinahesabika. Ni siku ambazo kimdai mtu fasta tu, lakini kuwa ndani ya jela uone masaa kuchelewa kwenda. Hii ni Jamvi TV.
Yaani ukilala saa 6, umesema nimeamka saa 6.
Uone jua kule.
Uoni jua, ukiangalia saa 6, dakika 15 umelala, unakuja kuamka dakika 16.
Sasa pole sana mwanadada Wema. Sisi kama Jamvi TV tuko pamoja na wewe ndani ya eneo ambalo uko unaishi sasa hivi, na ukitoka tutaendelea kusupport yale ambayo unayafanya. Huu ulikuwa ni mwaka wako wa kujifunza vitu vingi. Tuling'ang'ania ng'ang'ania tunzo tukapigwa chini, tukawa pamoja na wewe dada yetu Wema, lakini sasa hivi imekuja taarifa ya kutumikia zile siku 8 za Kisutu, tena wakakuchagulia bana Segerea.
Segerea.
Siku 8 za Wema, tutakuwa pamoja na sisi. Mimi ni Togo Modi all the way kutoka Jamvi TV, behind the camera yuko Mtumbaye SIGE, na maanisha Sig Boy mtaalam. Pembeni yangu niko na chokorofi anaitwa
Mzee wa Queen Dina.
Baki kupitia Jamvi TV, lakini utakuwa mjanja na hodari kama utasubscribe account yetu.
Bye. Sawa. Pia kutufuata katika akaunti yetu ya Instagram ambayo inaitwa Jamvi la Habari na Twitter,
Aha. Hivi hatuko Facebook eh?
Facebook tunakaribia, ila tupo lakini matawi hayo mawili, Twitter pamoja na Instagram.
Kufungua. Gwalas kwa wetu ambao wanatutizama sasa hivi kupitia simu zao, PC, laptop au chochote kinachoaccess uweze kututizama sasa hivi. Mimi sina mengi ya kuzungumza, huwaga tunakuaga na vitu fulani vya kukwambiaga bana, vita havihitaji budget, sio jipange. Jamvi TV tunakuja kuharibu utaratibu. Lakini utaratibu gani? Tunahakikisha tunakupa vitu vikiwa haviko vya kusample yani, au sio? Hivyo tunamalizaje sasa leo?
Yeah. Leo mtu wangu basi
Naona una upete nini? Pete gani sasa uchumba urafiki? Sielewi.
imetoka Indonesia.
Ah, okay. Mwenyewe naona.
Umeiona eh?
Bana. Acha tufurahi, of course tukiwa tunafurahi na wenyewe wanafurahi. Sisi tunamalizaga hivi bana, upendo ndio jambo muhimu sana. Tukikupenda na unajipenda pia.
Yeah. Umeona eh?
Hivyo bana.
Basi mimi napa.